Ndugu mtazamaji, popote pale unapoitazamia runinga ya KTN, natumai umekuwa na siku njema leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2013, siku ambayo serikali ya Uingereza imeomba rasmi msamaha wapiganaji wa Mau Mau. Naitwa Mary Kilobi.
Mimi naitwa Ali Manzu. Mtazamaji, taarifa za KTN leo ndio zinaanza hivi sasa. Tuna taarifa hiyo ambayo mwenzangu amekudokeza na vile vile tuna mahojiano hapa na mmoja wa wanasheria humu nchini ambaye pia amekuwa akifuatilia kwa umakini kesi hii ya Mau Mau tangu kuwasilishwa katika mahakama kule Uingereza hadi leo ambapo hatimaye kuna fidia ambayo inatarajiwa kutolewa na vile vile serikali hiyo ya Uingereza imewaomba msamaha. Je, msamaha unatosha pekee na fedha ambazo zimetolewa? Pia tutapata kusikia hisia kutoka kwa mwanasheria huyu. Mimi naitwa Ali Manzu. Hebu tuanze na baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele jioni hii ya siku ya Alhamisi.
Serikali ya Uingereza imekubali kuwalipa fidia ya shilingi bilioni 2.6 mashujaa walioteswa wakati wa vita vya ukombozi wa taifa hili. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Uingereza William Hague amewaomba Wakenya msamaha kwa dhulma walizopitia mikononi mwa wakoloni miaka 50 iliyopita.
I would like to make clear now and for the first time on behalf of Her Majesty's government that we understand the pain and grievance felt by those who were involved in the events of the emergency in Kenya. The British government recognizes that Kenyans were subject to torture and other forms of ill treatment at the hands of the colonial administration. The British government sincerely regrets that these abuses took place and that they marred Kenya's progress towards independence.
Watu 7 walifariki papo hapo jana usiku mwendo wa saa 6:30 katika ajali iliyohusisha matatu na lori katika eneo la Gakurine kwenye barabara ya Meru Maua. Wengine 7 waliojeruhiwa wanaendelea kupata matibabu.
We are certain that two of the passengers were police officers and one of them was an officer from the prisons department. We are yet to establish where they are stationed. One of them survived. One of them most probably is among the ones who have left us. All those we are able to ascertain after we make a visit to them.
Mizozo ya ardhi imeongezeka kutoka 5 kwa siku hadi 50 kila siku, na huku jamii zinazomiliki ardhi zikiwa na changamoto ya kupata hati miliki. Sheria sasa itawapa pumziko la akili. Timu ya taifa Harambee Stars imeshuka kutoka nafasi ya 122 hadi 123, huku shirikisho la kandanda nchini FKF likisisitiza kwamba lina imani na kocha mkuu Adel Amrouche.
Ikiwa mtu ana nia ya kufuta Adel kazi, huyo atakuwa ni adui wa mpira wa Kenya. Sioni sababu Adel afukuzwe. Adel ni lazima tumpatie nafasi yake, tumsaidie na tupange ratiba kikamilifu ili apate nafasi ya kujenga, kwa sababu ana historia nzuri alikokuwa. Tushapata ya kwamba alipokuwa mahali kama Burundi, kokote amekuwa akifunza, kumekuwa na matokeo mazuri.
Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Serikali ya Uingereza kupitia kwa ubalozi wake humu nchini imetangaza kuwa italipa fidia ya shilingi bilioni 2.6 kwa wahasiriwa wa dhuluma na mateso wakati wa vita vya Mau Mau, unyama ambao ulitekelezwa katika miaka ya 50.
Na katibu wa wanamaumau Mzee Githu wa Kahengeri aliishukuru serikali ya Uingereza kwa uamuzi huo na kuitaka serikali ya Kenya kuiga mfano huo kwa kuheshimu haki za binadamu na kuomba msamaha kwa vikundi vyovyote vilivyowahi kudhulumiwa kwa kiwango chochote kile.
Na mwanahabari Franco Teno basi ana maelezo zaidi kuambatana na taarifa hii.
Ni furaha za wazee waliopitia dhulma za kuteswa na hata kufungwa na wakoloni kutoka Uingereza miaka ya 50 hapa Kenya. Balozi wa Uingereza humu nchini Daktari Christian Turner aliwasilisha ujumbe wa waziri wa usalama wa nje nchini Uingereza William Hague, ambaye alitangaza rasmi leo katika bunge la Uingereza kwamba sasa wapiganaji hao watafidiwa ipasavyo.
Yes, there is the cash payment, there is the memorial, but also, and I think most importantly, is for the first time the statement of deep regret and the acknowledgement of crimes that were committed during the colonial period.
Waziri William Hague aliliambia bunge la nchi hiyo alasiri ya leo kwamba serikali ya Uingereza imefikia uamuzi huo wa kuwafidia Wakenya hao kutokana na ushahidi unaodhihirika kuwa walipitia mateso na dhuluma za viwango tofauti wakati Uingereza ilipokuwa ikiwasaka wapiganaji wa Mau Mau.
Many thousands of Mau Mau members were killed, while the Mau Mau themselves were responsible for the deaths of over 2,000 people, including 200 casualties among the British regiments and police.
Katibu wa kikundi hicho cha wana Mau Mau Mzee Gitu wa Kahengeri aliwapongeza mawakili Paul Muite na Gitobu Imanyara waliosimama nao tangu kesi hiyo iwasilishwe nchini Uingereza mwaka 2009, akisema haki hatimaye imetendeka.
Tumekubali kile ambayo serikali ya Uingereza imetoa.
Jaji Mkuu Willy Mutunga pamoja na maafisa wa tume ya kutetea haki za binadamu nchini walijumuika na wazee hao katika hoteli ya Hilton kupokea tangazo hilo kutoka Uingereza.
Justice that the Mau Mau freedom fighters have sought for quite a while, with the help of lawyers from Britain and from here, is an example of great international solidarity in my view. This
Waliteswa ili tupate uhuru yetu. So nasema asante, asante sana kwa Mungu kwa sababu siwezi kuamini kwamba tumefika siku kama hii na.
Ni fidia inayokuja hususan baada ya utafiti murua kufanywa katika chuo kikuu cha Harvard nchini Marekani na Profesa Caroline Elkins, ambaye alibaini matukio ya enzi hizo za Mau Mau na utafiti wake kutumika kama ushahidi ambao hatimaye mahakama ya haki nchini Uingereza iliafikiana nayo kupitia kwa mawakili Paul Muite na Gitobu Imanyara. Ni kesi iliyochukua takriban miaka 4 kuamuliwa katika mahakama ya Uingereza, na hivyo basi wazee hao wanatoka hapa wakiwa wameridhika kwamba fidia shilingi 300,000 kutoka serikali hiyo ni ishara kwamba maridhiano yameanza kutokana na dhulma ambazo walipokea kutoka mikononi mwa wakoloni. Kutoka hapa Nairobi, mimi ni Frank Otieno, KTN Leo.
Na mtazamaji, basi ni mambo ambayo yalikuwa yakitendeka mapema hii leo hapa nchini Kenya na vile vile kule Uingereza. Katika bunge la Uingereza pia kulikuwa na taarifa maalum ambayo ilitolewa kule bungeni Waingereza, serikali ya Uingereza wakiomba msamaha na vile vile na kusema kwamba watawalipa fidia wale wapiganaji wa Mau Mau. Hebu tuendeleze mjadala huu mtazamaji hivi sasa ili kutaka kupambanua kwa ukubwa na kwa kina na kwa urefu pia. Na hivi sasa basi tunajiunga na mmoja wa wanasheria maarufu hapa nchini, amekuwa sana katika mstari wa mbele wa masala ya harakati za haki kwa umma na mambo kama hayo, na ameifuatilia kwa kina hii kesi tangu ipelekwe kule katika mahakama ya Uingereza hadi sasa uamuzi huu umetolewa. Si mwingine ni Harun Ndubi. Shukran sana kwa kuweza kufika ndani ya studio zetu hii leo.
Asante, asante.
Uamuzi uliusikia hii leo ukitangazwa na serikali ya Uingereza, pia walitoa taarifa yao hapo awali, na Wakenya huku pia wakasomewa baadhi ya yale mambo ambayo serikali ya Uingereza yameanakili sana, ikiwemo kuomba msamaha, ulipaji wa fidia. Uamuzi huu unamaanisha nini kwa taifa letu la Kenya na hata kanda hii ya Afrika Mashariki na hata Afrika, bara la Afrika kwa ujumla?
Kwa mtazamo wangu nafikiri kwamba huu ndio muda wa kwanza, wakati wa kwanza kupata kwamba serikali ya kikoloni imeomba msamaha na hata kutoa fidia. Licha ya hivyo kwenda zaidi tena kusema kwamba watajenga mnara wa kukumbusha watu kwamba wakati fulani tulikuwa na himaya ya kikoloni ambayo ilitenda maovu, na msamaha huo basi utakuwa ni wa kudumu, mbali na ile barua walioandika, lakini kwamba mnara utajengwa ambao utagharimu kadri ya bilioni pauni 13. Naona kwamba hiyo ni ishara kubwa kwa wananchi wa Kenya, hasa wale waliopata dhulma za kikoloni.
Ndio.
Na tukumbuke kwamba Ukitaka kupata haki, haki si lazima kwamba upate fidia au ridhaa ambayo inaweza kukurejesha mahala ungalikuwepo kama lile jambo la kuleta bugdha halikutokea.
Ndio, ndio.
Sababu gani? Ni kwamba sasa hivi hakuna hela ambayo mtu anaweza kupata kama wale walioumizwa sehemu zao za uzazi kwamba hawangeweza kupata watoto tena. Hakuna hela, kiasi chochote cha hela ambacho kinaweza kurejesha ile hali ya ikarudi.
Ikarudi kawaida.
Lakini ile kama ni kutubu ama toba ya wakoloni kusema tunaomba msamaha na tunasikitika kwa yale tuliyotenda wakati wa ukoloni, hilo ni jambo sasa la kuridhisha, na ndio tunao kwamba maridhiano baina ya wakoloni na Waafrika. Na nilipokuwa nikisikiliza kufuatilia ule mjadala ulioendelea katika bunge la House of Commons Uingereza kule, kuna mmoja aliyesema kwamba sijui ni babake ama babu yake alikuwa huku na yeye alikuwa ni kijana mdogo mchanga, na alipata kusikitika alipoona wazungu walipouliwa na watu wa Mau Mau.
Uingereza. Naam.
Kwa hivyo wakakubali kwamba kulikuwa na mambo yaliyotokana baina kutoka kwa Mau Mau na vile vile kutoka kwa Waingereza wakoloni, lakini tukijua kwamba wakoloni walipokuja walikuja kwa dhulma, wakaendeleza dhulma hizo kwa uongozi wao wa kidhulma.
Kutoka kwa koloni. Aha.
Kwa hivyo Mau Mau walikuwa wanafanya jitihada ya kujikomboa na kukomboa nchi yao.
Ndio. Kuna Mkenya ambaye kwa sasa labda anatazama nje kule na anasema hizi dhuluma zilizotendeka kwa Mau Mau si Mau Mau peke yake, kulikuwa na wanaharakati wengine. Manake kuna wale ambao kwenye mitandao ya kijamii tayari wameanza kuuliza, ndio Mau Mau wameombwa msamaha ama kwa taifa zima limeombwa msamaha, lakini kulikuwa kuna harakati, kwa mfano kina Koitalel Arap Samoei, kuna kina Mekatilili wa Menza na wengineo ambao labda siwezi kuwataja, labda upande wao pia wanafaa wahisi vipi hawa, maanake pia hawa ni wale ambao zile dhuluma ziliwafikia.
Naam. Bila shaka wengi walipata dhuluma hizo, hata vizazi vya baadaye kina sisi kuna ile dhuluma ambayo tulimiliki baadaye kwa mujibu kwa kwanza tumeirithi.
Ndio tumeirithi na tumekuwa nayo, ndio.
Naam. Lakini kwa sababu kesi hizi au jitihada hizi iliingia kupitia kwa watu wachache, idadi ya watu fulani waliopeleka mashtaka mahakamani.
Aha.
Ukikumbuka kwamba kulikuwa na watu waliodai ni watu 5228 waliopeleka mashtaka ya kwao kwenda kudai masuala haya.
Ndio.
Kwa hivyo nafikiria kwamba ni hatua ya kwanza na ya kimuhimu, na wale wengine wanaweza kuzua mjadala mwingine wa kusema kwamba tunataka sasa fidia kwa wote ambao walidhulumiwa, iwe ni Koitalel wa Menza, na ikiwa ni Waiyaki Wahinga na wengineo hao. Na tukijua kwamba mjadala huo bado ungalipo katika bara la Afrika la kuuliza kwamba tunataka reparation ifanywe kwa wote, hata sio ukoloni tu, hata masuala ya ile ya slave trade vile vile yanazungumziwa. Lakini kwa sasa ikiwa Afrika imepata ishara ya kwanza kupitia kwa kesi hii kwamba kwa kupitia jitihada ambayo inalengwa vizuri na watu wana dhamira ya kupata haki yao, kuna njia inaweza patikana.
Ndio.
Haki hiyo huenda isije ya kuridhisha kikamilifu, lakini mradi imetokea na wale wameomba msamaha na kuweka vile nilivyosema mnara ambao wameahidi kuweka wa kudumu, basi hiyo ni ishara kwamba wao wenyewe wameanza kuwa na ile ishara ya kusema kwamba wanaomba msamaha wa kweli.
Auoni ni kana kwamba tutakuwa tunafufua vidonda, manake hii ni Kenya peke yake. Mateso yale yale ya mkoloni Mwingereza yametendeka, kwa mfano Zimbabwe kule na mataifa mengine barani Afrika. Unachukua, unaona hii sasa ni nafasi tayari imechukuliwa hapa.
Ali, vidonda tulivyo navyo vya ukoloni ni vingi, hata sheria tunazotumia tulizorithi ambazo hazituweki usawa bado ni vidonda vile vile.
Ndio.
Kwa hivyo kidonda ambacho labda kikubwa na yule ambaye anaweza hofia labda ni serikali ya Kenya, kwa sababu unakumbuka vile ile ripoti ya TJRC ilivyosema, licha ya masuala mengineyo kuhusiana na ile ripoti, kwamba kuna wale ambao walichukua ardhi za watu wakajitwalia ardhi zile, na wengine wao walio ardhi zao zilizotwaliwa ni hawa walioshtaki ukoloni.
Ndio, ndio. Aha. Aha.
Sasa hivi ni kwamba ikiwa wakoloni wenyewe wameomba msamaha na kutoa fidia angalau kidogo, lau serikali, licha serikali ya Kenya itakuwaje? Au wanasema sembuse serikali ya Kenya isitoe ile fidia. Kwa hivyo ile ardhi iliyotolewa sasa ni serikali ya Kenya ianze kutafakari, ijue ikiwa mkoloni ambaye alidhulumu watu miaka zaidi ya 50 iliyopita wanatoa fidia mwaka huu wa 2013.
Ndio.
Tatu, iliweje serikali ya Kenya ikatae kwa dhulma ambazo zimeendelea kutokana na sheria zetu, sera zetu ambazo ni za kikoloni ambazo tumezidumisha mpaka leo.
Ndio.
Kwa hivyo nafikiri kwamba hata hawa hawa walioshtaki serikali ya Uingereza huenda wakawa na kesi ya kuuliza serikali ya Kenya kwamba ikiwa ni ardhi iliyochukuliwa, tunajua katika sehemu nyingi za Kiambu, hata karibu na Nairobi huku zingine na katika bonde la Ufa, ardhi za umma zilichukuliwa, zilitwaliwa na wachache waliokuwa na mamlaka serikalini wakachukua zile ardhi na sasa wao ndio wamiliki. Lakini nafikiri kwamba kesi hii inaonyesha kwamba kuna ukweli na ukweli hawezi fichika wakati wowote. Kwa hivyo kuna njia ardhi ile, mali yale yaliyotolewa kutoka kwa wenyewe yanaweza kuchukuliwa yakapewa yakarudishwa kwa wale ambao ndio wenye haki.
Irudishwe. Mau Mau wamejipanga vizuri, tunafahamu kuna orodha ya watu zaidi ya 5,200, lakini kuna wale wanahisi kwamba walibakishwa nyuma.
Naam.
Kwa mtazamo wako, labda unaona watu hawa watafanya nini? Na wanalalamika, wengine tulifanya taarifa zao kwamba wana majeraha bado wana risasi mguuni, lakini hayuko kwenye ile nafasi ya kupokea fidia kama ile.
Kwa sababu ya uhusiano wangu na vile hii kesi imeendelezwa na Kenya Human Rights Commission tangu miaka zaidi ya 7 iliyopita, najua kwamba kwa mawakili wa Uingereza kina wale Leanne Day na mawakili wengine humu nchini, Mbugua Mureithi, Bwana Paul Muite, Gitobu Imanyara na wengineo, walishughulika kufanya interviews au kutathmini na wale ambao ndio walikuwa wanadai kwamba walihusika au walidhulumiwa na koloni.
Ndio. Naam.
Baadaye ndio wale walioridhisha wale hao mawakili kwamba kweli wana ushahidi wanaoweza kutoa wakadhihirisha dhulma ile, ndio kesi yao ilipelekwa mahakamani. Sio kwa, haikupelekwa kwa niaba ya wote.
Ndio.
Licha ya hivyo, ule msamaha ulioombwa na serikali ya Uingereza unatufaa sote wa Kenya, hata sio wale tu walioumia wakati ule, na sisi wengine ambao tumerithi maumivu yale ya kwao. Kwa hivyo wote kwa mujibu wa msamaha naweza kusema kwamba sote tumekuwa tunashughulikiwa, lakini ni wadau kwa huu msamaha. Lakini kwa ikiwa ni mtu ambaye alitaka fidia ya binafsi, bado mahakama ipo kule Uingereza, bado mahakama ipo huku, anaweza peleka.
Ndio. Anaweza peleka malalamishi.
Ukikumbuka kwamba ile kamati ya TJRC vile vile ilipendekeza kwamba serikali ya Uingereza iombe msamaha.
Naam.
Sijui kama walikuwa wanafikiria kwamba hii kesi itakuja mwishowe wakaomba msamaha au sivyo. Nafikiri kwamba bado yeyote ambaye ana ushahidi wa kusema alidhulumiwa na ushahidi huo anaweza kudhihirisha na kudhibitisha, basi bila shaka mahakama za Uingereza zipo na anaweza kufungua mashtaka yake.
Na anaweza kufuatilia. Swala moja la msingi hapa, baadhi ya Wakenya wamejitokeza na kusema msamaha ndiyo tumepata, lakini fedha zenyewe ni kama hazitoshi. Tumezipiga mahesabu kidogo, unakuta mtu akiondoka na fungu zuri 400,000 na unaona, lakini kwenye hiyo 400,000 hapo hapo kuna ada ya mawakili na shughuli zao ambazo wamefanya.
Naam.
Bila shaka hizi fedha zitatoshelezea wale ambao waathiriwa ama wale ambao walikuwa wamehusika zaidi katika swala hili la udhuluma hizi za Mau Mau.
Tarajio langu kuu ni kwamba hela ambazo zitalipiwa ada ya mawakili inastahili kulipwa na serikali ya Uingereza, mbali na ile hela ambayo wameitoa kwa mafidia kwa wale waliohusika.
Ndio.
Sababu gani? Kwamba ile hela milioni, wamesema milioni dola milioni 20 ama paundi milioni 19, 17 ni hela kidogo ukiangalia hiyo idadi ya watu 5228. Kwa hivyo ni muhimu kwamba serikali ya Uingereza vile vile igharamie masuala ya kiwakili. Licha ya hivyo, vile nilivyotangulia kusema kwamba hii haikuwa ni kesi ya kutaka kwamba tulipe fedha ili iwe ni ridhaa ya kuturidhisha kwa mujibu wa mateso tuliyowapata sisi wale ambao tulishtaki. Ilikuwa ni kesi ya kusema kwamba tunataka kila ishara ya kuonyesha kwamba haki imetendeka na haki tunaidai na tumeipata wale ambao waliohusika.
Ndio.
Kwa hivyo hata kama ingalikuwa shilingi moja, nakumbuka vile ulivyouliza, kuna kesi moja iliyofanywa katika nchi ya Uganda kitambo kidogo, miaka ya 60. Na ilikuwa kesi ya mtu kudai kwamba ameharibiwa sifa zake, label.
Ndio. Ndio.
Na mahakama iliona kweli kuna lawama, lakini ile ada au fidia iliyoamuru itolewe ni shilingi moja tu.
Aha.
Kwa hivyo ile ishara kwamba tumekubali na tunatoa hii ada kidogo au fidia kidogo ili Kutuwezesha tukaanza kukaa kama ni watu sawa, ndio muhimu, jambo la muhimu msingi.
Mwisho kabisa, uhusiano wetu Kenya kama taifa na serikali ya Uingereza utakuwaje hasa baada ya uamuzi huu kuegemea upande wetu sisi Kenya?
Naam.
Unadhani uhusiano wetu utakuwa imara vile ulivyo zaidi ama utakuwa na changamoto kadha wa kadha? Manake hii ni kesi ambayo tumechukua fedha za Waingereza, fedha ambazo labda walikuwa wanatazamia kufanya mambo yao mengine. Kima cha uhusiano kitakuwa vile vile kiko sasa, manake lazima kutakuwa na mgaragazano kiasi hapa.
Lakini ningependa kukumbusha kwamba mali waliochukua kutoka kwetu kitambo na sasa ni mengi zaidi, hatuwezi kufanya hesabu tukaridhia. Kwa hivyo sidhani kwamba pesa hizi ambazo watazitoa zinaweza kutoa dosari kubwa kwa uhusiano wetu. Nafikiri wao kwanza ndio watafaidi zaidi. Kwa sababu gani?
Aha.
Tukikubali msamaha wao, ni kwamba hata zile dhuluma zingine walifanya hatujui, hatuzitambui kwa sababu ya siri vile serikali ilivyokuwa ikifanya, basi tumewasamehe. Kwa hivyo wakufaidi zaidi ni wao, sio sisi.
Sio sisi.
Lao tu tumepokea na tunasema kwa wale ambao bado wamebaki, hasa wale wa Mau Mau waliopigania uhuru na wakaumia, angalau wapate hela ya kununua hata dawa, kwa sababu kuna wengi wao, najua nilikuwa nazungumza na mzee mmoja wa kwao, akasema kwamba kuna wengine baada ya kuweka ile kuwasilisha ile kesi mahakamani wamepata kufariki kwa sababu ya umri na maumivu na magonjwa mbalimbali kuhusiana na umri wao. Kwa hivyo nafikiri hili ni jambo la kusherehekea mbali na kutafakari kufikiria kwamba ni haikutosheleza, kwa sababu serikali tuseme Uingereza na serikali za kikoloni kijumla, mali, rasilimali ghafi na nyinginezo walizotoa na wanaendelea kutoa katika bara la Afrika ni kubwa zaidi, ni nyingi zaidi kushinda ile faida tunayopata kutoka kwao kwa uhusiano wetu na wao. Kwa hivyo nafikiri kwamba bado ingaliwezekana kuna mengi ya wao kuturidhia zaidi.
Asante sana Harun Ndubi, tunafurahi sana kwa kuja kwa studio kutuelezea kwa kina na kwa undani zaidi kesi hii ambayo imetolewa uamuzi wake hii leo, na tutakuwa tukikushirikisha katika mijadala mbalimbali ambayo tutakuwa nayo hapa.
Nashukuru.
Je, umewahi kujionea pikipiki iliyoundwa kwa vijiti? Ikiwa hujaona basi nafasi ndio hii. Ubunifu wa kijana mdogo ambaye ni Bubu bin Kiziwi, walakin ameunda pikipiki kwa kuunganisha vijiti kwa mipira na kuiweka vitu vyote ambavyo vinahitajika. Swali ni hili, ubunifu kama huu ukishatambuliwa na wanahabari, je, serikali na wadau wengine wanachukua hatua gani kuhakikisha vipaji hivyo havitupwi katika kaburi la sahau? Mwanahabari wetu John Juma ana taarifa kumhusu kijana huyu na ubunifu wake.
Kwa karibu ni pikipiki iliyokamilika, taa kuu ya kutumika wakati wa giza, taa za pembeni ambazo mwendeshaji huashiria atakapo kubeta, mahala pa funguo anapotia injini moto, vionyesha kasi na mafuta, kikalio, vikanyagio, magurudumu, mahala pa nambari za usajili, salale, hata cheti cha bima. Yote haya ni kazi yake kijana huyu mdogo ambaye ameunganisha vijiti kwa kutumia mipira kuunda fremu kamili, kisha kujumuisha viungo vya msingi kukamilisha uundaji wake. Hii ni licha ya upungufu wake kimaumbile ambapo hawezi kuongea au kusikia, lakini ni bayana anayo ndoto iliyo hai kubuni mambo makubwa makubwa maishani mwake. Nilikutana naye katikati ya Mombasa akiwa ametoka mtaa wa Magongo takriban kilomita 5 akielekea maeneo ya Likoni, jumla ya kilomita 15 kwenda na kurudi.
Namuona kila siku akiteremka toka Magongo akipita na Kibarani, naona tu watu wakimsaidia. Sasa ningeuliza serikali ama wafadhili, huyu kijana anaonekana ana maono,
Wanaomfahamu zaidi wanasema anatumia pikipiki yake kusaidia kwa matumizi madogo madogo,
Ana maono kijana kama huyu. Shona, si mara ya kwanza amejaribu hii kama ya tatu kuharibika.
lakini wanatoa wito kwa serikali na wadau wengine kuthamini ubunifu kama huu na kuwasaidia kupanda daraja za ufanisi.
Je, vipaji kama hivi vitasalia kuoza na kuozeana pasi ya kutambuliwa na wadau husika?
Huku wengine wakifurahishwa na kumpiga picha. Hata huyu mwendesha pikipiki akampa vazi lake rasmi linalostahili kuvaliwa na waendesha pikipiki. Wengine walimzawadia kwa hela kidogo.
Akipewa ufadhili na apewa usaidizi aisatoa kitu ya maana Kuliko hii ametoa.
Ikiwa ulidhania bunifu kama hizi hazina manufaa, basi kawaone watoto hawa eneo la Serezani, kaunti ya Kwale. Wameunda baiskeli za mbao wanazotumia kubeba maji na mizigo mingineyo. Hapa kila mmoja amejirahisishia kazi kwa kubeba zaidi ya lita 30 za maji mara moja. Afueni na raha tele kwa wazazi wao. John Juma, KTN, Mombasa.
Naam, wanasema akili ni nywele na kila mtu ana zake. Ni bubu, ni kiziwi, lakini ana akili ya kuvumbua, ndio maana akili hiyo imemfikisha hapo.
Na natumai kwamba mamlaka husika ameweza kumwona ili wamsaidie kijana huyu, kwa maana ni mbunifu kweli.
Bila shaka mtazamaji, basi tukiachana na hayo, kutoka kaunti ya Mombasa, abiria 7 walifariki kwenye ajali usiku wa kuamkia leo wakati matatu walimokuwa wakisafiria kugongana na lori katika eneo la Ruiri kwenye barabara kuu ya kutoka Meru kuelekea Maua katika kaunti ya Meru. Abiria wengine 7 walipata majeraha katika ajali hiyo ya mwendo wa saa 6:30 na kukimbizwa katika hospitali kuu ya kaunti ya Meru kwa matibabu zaidi. Haya ndio mabaki ya matatu iliyohusika kwenye ajali, ishara ya mshindo wa ajali hii iliyotokea usiku wa manane. Abiria 5 walifariki papo hapo, huku wengine wawili wakifariki kutokana na majeraha walipokuwa wakitibiwa katika hospitali ya Meru Level 5. Miongoni mwa waliofariki ni madereva wa magari husika, huku msaidizi wa dereva wa lori akipatikana kichakani na majeraha machanga.
Two of the passengers were police officers, and one of them was an officer from the prisons department. We are yet to establish where they are stationed. One of them survived. One of them most probably is among the ones who have left us.
Lakini cha kushangaza ni kuwa badala ya waathiriwa kupata usaidizi kutoka kwa Wasamaria wema, baadhi ya Wasamaria wema hao waliwageukia na kuwaibia mali zao.
General appeal to wananchi. We had a very ugly scene. We had a scene of accident at midnight, but some unscrupulous wananchi, instead of sympathizing and assisting the police and the Red Cross officers, took advantage, came to loot property of those injured or those who have died. I condemn that act, and I'm giving an amnesty. Whoever may have picked or stolen property of those who are involved in the accident, to return them to the police.
Majeruhi wa ajali hii wanaendelea vyema na matibabu, huku abiria wawili wakitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Matatu hiyo ilikuwa ikitoka Nairobi kuelekea mjini Maua, huku lori likielekea kusini mwa Ruiri wakati wa ajali hiyo. Miili ya waliofariki imehifadhiwa katika chumba cha maiti katika hospitali ya Meru Level 5. Na kwingineko, mtazamaji, spika wa bunge la taifa Justin Muturi ameitetea afisi yake kwa kusema hawakuwafurusha kumradhi wanahabari kutoka majengo ya bunge.
Na Muturi amesema nia yake ya kutaka chumba cha wanahabari kutumiwa na wanakamati ya bunge imetokana na ukosefu wa nafasi katika majengo ya bunge kutokana na idadi kubwa ya wabunge na wanakamati, na amesema kuwa wanahabari watatengewa eneo mbadala.
Wakati huo huo, kulikuwa na mjadala mkali bungeni hii leo, hasa nyakati za mchana, kuhusiana na kuzuiwa kwa aliyekuwa waziri mkuu kutumia eneo la watu mashuhuri katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA.
Afisi yangu ilinukuliwa vibaya. Ndio ulikuwa ujumbe wa spika wa bunge Justin Muturi alipotoa taarifa yake bungeni ya dhuhuri ya leo, akisema kinyume na ilivyonukuliwa katika vyombo vya habari, afisi yake ni mtetezi wa vyombo vya habari.
It's only fair that the media be also requested to be fair in what they report.
Japo ametoa maelezo ya ni kwa nini wanahabari wameondolewa kutoka chumba chao maalum katika majengo ya bunge, swali ni je, hapakuwa na njia nyingine ya kupitisha ujumbe huu kwa wanahabari? Na je, mbona afisi ya spika haikufahamisha vyombo vya habari kuhusu nia yao kabla ya kuchukua hatua walioichukua?
If honorable members could, for more than close to 3 months, operate from more manner of places, surely the media should also sympathize. Committees have been formed and we just don't have space.
Consider the decision so that the media center is available to the media for use of the media Team and also members of parliament.
Parliamentary journalists are therefore advised to make use of the Parliamentary Press Gallery until alternative spaces are made available.
Wakati huo huo, mjadala kuhusu madai ya aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga ya kuzuiliwa dhidi ya kuketi katika eneo la viongozi wakuu serikalini uliibuka.
The VIP 2 lounge was available for his use. Mr. Speaker, sir, it's therefore misleading to report that the former Prime Minister was mistreated and handled differently from other dignitaries of his VIP status.
You cannot equate the former Prime Minister to Honorable Mbadi, any other cabinet secretary, or even Honorable Duale, that please allow the former Prime Minister to continue using VIP Lounge 3, not 2.
We should not have few people masquerading that they want to protect the former Prime Minister. Even us, some of us want to stand and protect the former Prime Minister. He is not an entity of a community. He is a Kenyan leader. He has a history. And we are going to respect him. The few who are saying we want to protect Raila Amolo Odinga does not need your protection.
The leader of majorities cannot purport to speak on behalf of the government.
Zubeida Koome, KTN Leo.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Hebu sasa tupate kamusi ya leo, alafu turudi na taarifa zaidi.
Nyonyota, kitendo cha kunyesha mvua ndogo ndogo. Mfano katika sentensi: kila ifikapo jioni katika eneo la Kisii mara nyingi kutanyonyota.
Kwenye makala ya afya yako Alhamisi ya leo tunaangazia ugonjwa wa figo. Mgonjwa anapotambua kuwa na ugonjwa wa figo huwa na njia mbili ambazo atakabiliana na hali yake. Moja ikiwa ni kupewa figo na nyingine ni ile njia ya kusafishwa damu, hatua ambayo inafahamika kwa lugha ya Kiingereza kama dialysis. Je, dialysis ni nini na wagonjwa hasa hupitia nini wanapopata huduma hii ya matibabu? Tuliweza kutembelea hospitali ya PCEA Kikuyu na kushuhudia Veronica Wangare Macharia ambaye ana matatizo ya figo zake mbili akipewa huduma hii ambayo hufanywa kila wiki. Mary Kilobi anatupambia makala haya ya afya yako.
Mwezi Mei mwaka 2012 ulikuwa ni jinamizi kwake Veronica Wangare Macharia, kwani ilitambuliwa kuwa alikuwa na matatizo ya figo.
Mwanzoni mwa mwezi Juni niliweza kuzirai na hivyo nikaweza kulazwa ICU. Kwa hivyo kwa muda wa siku 5 sikuwa ninajijua wala kujielewa.
Na baada ya kutambulika kuwa na matatizo ya figo, alikuwa na njia mbili za kukabiliana na hali hiyo, mojawapo ikiwa kusafishwa damu, kwa kimombo dialysis, na nyingine ikiwa ni kupata figo nyingine. Kabla ya kupewa figo nyingine, mchakato ambao ni ghali mno, mgonjwa hufanyiwa dialysis, huduma ambayo inahusisha kuondoa maji ya ziada na uchafu mwingine katika damu, kazi ambayo hufanywa na figo. Na iwapo figo zina matatizo, basi huduma hii hufanywa hospitalini mara mbili kwa wiki. Lakini huduma hii ni ghali mno, hasa kwa wagonjwa ambao hawana mapato ya hali ya juu.
Jambo ambalo linaweza kusaidia hasa wakati mwingine ni kufanyiwa matibabu kama vile transplant, ambayo inasaidia angalau mtu kuweza kurudia hali yake ya mwanzoni hata kama sio kikamili. Kwa hivyo msaada huo, naona wale ambao wana matatizo kama yangu wakipewa msaada wa namna hiyo wataweza kuendelea kuishi.
The dialysis is very expensive because I was using to the tune of about 25,000 shillings per week. That is about 100,000 shillings per month, of which I could not sustain myself.
Ugonjwa huu umebadilisha maisha yake kabisa.
Hapo mbeleni nilikuwa ninapenda kufanya kazi sana, hata kama ni kazi za nyumbani na pia kutembea sehemu mbalimbali.
Lakini baada ya kupata ugonjwa huu nisingeweza kufanya kazi ambazo nilikuwa nimezoea kuzifanya, na nikajikuta kwamba ninatunzwa sasa.
Hata hivyo, Veronica ameendelea kuhimizwa na watu ambao walipitia hali kama yake, na baada ya kupewa figo nyingine wanaishi maisha ya kawaida. Jane Muthoni ambaye aliugua kutokana na matatizo ya figo kwa muda mrefu hutumia wakati wake kuwahimiza wagonjwa wa figo ambao mara nyingi hukata tamaa.
I've promised myself and my God that I would go around assisting other people who are going through the journey I went through, the dialysis journey, which is tedious and very depressing, and nobody thought that I would come back alive because my situation was very bad by the time I was going to India. I had reduced my weight from 69 kgs to 45. And again, I was so black, and nobody thought actually I would make it.
Jamaa za Veronica wanasema kuwa maisha yamekuwa magumu sana tangu Veronica kupatikana na ugonjwa huu, na wanaomba ufadhili ili waweze kuokoa maisha yake. Hata hivyo, mchakato wa kusafisha damu mara kwa mara si suluhisho la kudumu.
It is a procedure to maintain life, but it's not the permanent solution. The transplant is the best way to handle the kidney failure because when you do renal transplant, you will get a normal kidney, which will be now functioning in your body. So you not need the artificial kidney, the ones we call the dialyzer that we use during when you are doing dialysis.
Serikali imeombwa kuwezesha uwepo wa huduma ya gharama nafuu ya matibabu kwa wagonjwa wa figo ili maisha ya wengi yaokolewe. Tukiendelea na taarifa zetu, mipango ya kuwahamisha zaidi ya nusu milioni ya wakimbizi kutoka nchini Somalia imeanza rasmi. Serikali ya Kenya, ile ya Somalia na shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia wakimbizi UNHCR imeweka mikakati kuhakikisha kuwa shughuli hiyo inafaulu. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mohamed Mahmud, baadhi ya wakimbizi humu nchini wanaona uzito wa kurejea katika taifa linalokumbwa na vita kwa zaidi ya miongo miwili, wakisubiri kuona iwapo watahamishwa bila haki zao kukiukwa.
Mohamed Ali ni mmoja wa wakimbizi humu nchini wanaoishi kwa kibali cha kuwaruhusu kufanya biashara zao japo kwa muda. Ali aliamua kuupiga moyo konde na kuanza maisha upya katika taifa la kigeni la Kenya. Lakini tangu mashambulizi dhidi ya serikali na wananchi wa Kenya kuanza kutekelezwa na wanamgambo wa Al-Shabaab, maisha kwake na wakimbizi wengine wa asili ya Kisomali yamekuwa magumu.
And when we have dealt with this matter, there was no any evidence of Somali refugee with these such attacks. We are asking those who don't have the legal documents, they should go back to Dadaab, Ifo, and then make a process to return them to their home.
Huku maelfu ya wakimbizi wakihofia kufurushwa, Ali anawakilisha wengi ambao bado hawajihisi kurejea nchini Somalia kwa ukosefu wa usalama. Mikakati kabambe imewekwa na serikali ya Kenya, ile ya Somalia na shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia wakimbizi UNHCR kuhakikisha kuwa zoezi la kuwahamisha wakimbizi hao hadi nchini Somalia linafaulu.
When you are taking people, refugees to their homes, before you relocate them, you have to prepare for the basic life arrangements. It's not a matter of you are taking tomorrow or the day after tomorrow.
Kenya has taken several initiatives to leverage international support for repatriation and resettlement of refugees in various international forums like the London Conference, 22nd, 21st and 22nd IGAD Summit, and recent AU meeting in Addis Ababa.
Ingawa wengi wa wakimbizi kutoka nchini Somalia wameishi nchini Kenya kwa zaidi ya miaka 20, safari ya kurejea nchini Somalia huenda ikawa changamoto kubwa kwao. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.
Siku moja tu baada ya kulazwa bao 1-0 na Super Eagles ya Nigeria, timu ya taifa ya soka Harambee Stars imeshuka ngazi kutoka katika nafasi ya 122 hadi 123 kwenye jedwali la shirikisho la soka ulimwenguni FIFA.
Haya yamejiri huku shirikisho la soka humu nchini FKF likikariri kwamba bado lina imani na kocha mkuu Adel Amrouche na watazindua maafisa wa kiufundi ambao watakaomsaidia Amrouche kusaka vipaji vipya ili kuboresha timu hii. Hassan Juma na taarifa hiyo.
Amrouche asishikwe na kiwewe, kwani bado kazi yake ipo salama licha ya matumaini ya Kenya katika dimba la dunia kusalia kuwa ndoto tu baada ya kulazwa na mabingwa wa barani Super Eagles bao 1-0.
Ikiwa mtu ana nia ya kufuta Adel kazi, huyo atakuwa ni adui wa mpira wa Kenya.
Kulingana na nahodha Victor Wanyama na kocha mshikilizi James Nandwa, Harambee Stars huenda ilipata pigo hata kabla ya kuingia uwanjani, huku nahodha Dennis Oliech, kipa Arnold Origi na kocha Adel Amrouche wakiwa nje ya mchuano huo, jambo lililowapokonya nguzo muhimu.
I don't think today we deserve to lose, and we were just unlucky. They caught us well in the counter-attack and they scored, but I think today the best team lost.
If you have about 3 players not doing well, what are you going to do as a coach? Because you have only 3 substitutions.
Na huku michuano hii ya kufuzu ikiendelea, shirikisho la soka sasa linapania kuzindua mfumo mpya kusaka vipaji vichanga.
Tuwe na panel ya kikosi maalum ambacho kitakuwa kimeteuliwa kwenda mashinani.
Adel Amrouche aliyepigwa marufuku ya mwezi mmoja atarejea tena baada ya marufuku hiyo kufika tamati yake. Harambee Stars imeshuka daraja kutoka katika jedwali la shirikisho la soka duniani FIFA kutoka katika nafasi ya 122 hadi 123. Hassan Juma, KTN Michezo.
Mtazamaji, basi kufikia hapa tuna la ziada katika siku ambayo Rais Uhuru Kenyatta alifanya kikao chake cha kwanza na baraza la mawaziri, na vile vile katika siku ambayo waathiriwa 93 wamejiondoa katika kesi ya ICC. Mimi naitwa Ali Manzu, kwa heri.
Mimi ni Mary Kilobi, asante sana kwa wakati wako, uwe na usiku mwema.